Hello guys, ni ajeni. Yeah, welcome to the Sulei's family. Leo tunaenda kufanya house tour. Wasi walisema tukifika 100K tufanye house tour pale TikTok. Na tunataka kufanya. So hii ndio mlango yetu guys. Acha tuanze. To waste time, to waste bundles. Hii ndio mlango yetu. Sijatengeneza hata pasia. Mnaulizanga ati oh White House nini nini. Hii ndio pasia yetu. This is our pasia. Hii ndio mlango. So hii ni mlango yetu. Hapo ndo tunaingilianga. Hii ni kwa mwe. Kumwe. Alafu naweka chogili. Hii ndio chogili. So tunaenda kwa kitchen yetu. Kitchen yetu ndio hii inaanzia hapa. So come with me. Kitchen hapa ndo tuseme, hapa ndo gas yetu inakuanga, sufuria. Sufuria zingine unaweza weka huko chini. Unaona? Huko chini ya meza. So unaona kama hii chakula kwanza nafaa kupika saa hii. So hii ni gas. Hii ni unga yetu. Hii ni unga yetu. Unaona? Hii ni unga Mluya ameichambua. Hapa tuko na pilo. Hapa tuko na pilo kama ya tunatumia hapa hivi. Hizo vitu zote lazima tuonyeshe. Hii ni pilau masala. Hii ni pilau masala iko tu. Alafu hapa ni ka executives. Mnajua executive? Executive. Tunatumianga executive pia. So hapo hivi pia tuko na mabakisho ya ni nini nilikula. Yote lazima niwaonyeshe vile iko. Ndio hii hapo hivyo. Very nice, very nice. Haya, hapa kuna kwa jikoni tu bado tuko na inaitwa aje? Majani. Hii ni majani yetu guys. Majani. Hii ni nyama ambayo si mnajua ni nyama. Chukuanga hata kanyama kamoja unapika. Kama unaweza kujia guys kanyama. Alafu sasa we finish with the salt. Salt nayo kwa nyumba inakuanga mingi, sijui kwa nini ishangi. Haya. Juu nilijua leo tunafanya video nikasema nyumba itakuwa empty. Sasa hapa hivi sitaibeba. Hii ni rice. Na vile iko, hii ni rice. Unga ndio iko juu, rice iko chini juu. Hakuna venye nini unga inaweza kuwa chini na rice iko juu, hapana. Unga ndio kitu ya maana. Sawa? Hapa hivi tulikuwa na unga. Hii ni unga ya uji. Mgeni akikuja asema anataka unga uji, tunampea. Hizi ni mkebe zimeisha vitu, so vinafaa zibaiwe. Haya. Kisonga hivi, hapa hivi tuko na vyombo. Vyombo unaweza toa hapa, unaweza toa hapa nini? Sahani. Unaona? Hii ni sahani. Hii ni sahani, vikombe kwa side, vijiko na kidogo si mbaya sana, niko na in case mgeni atembee atafurahia. Atafurahia. Ndio hizi hapo. So ziko safe. Mgeni ukikuja, wale mafans mkikuja, you are sorted. Unaona hata haziwezi pasuka. Ukikuja pia utapiga hivyo, alafu pasue. Na ndio zingine tena ndio hizi. So msikuwe na wasiwasi guys. Tuko sawa. Alafu sasa tunaekanga hapa dhamo. Dhamo tunaekanga hapo mwisho juu hapa hivi locomotion tunaweza angusha dhamo. Kwa naambia yangu naweka kwa masikio.
Fanya buu iko sawa. Haijavunjika. Mnaona nimepita hivi, nimeingia hivi na nimeendea mswaki. Mnashangaa nimeendea wapi? So mswaki naendeanga huku. Ndio hii. Hizi za mswaki. Mswaki hadi iko na pen, iko na hii kitu. And you are good. So this is our kitchen, guys. This is our kitchen. And hoping huko mbele Mungu atafungua njia and we'll have a big kitchen. We go to our wardrobe. Guys, this is our wardrobe, man. Kuja muone wardrobe yetu. Acha nitoe hii, hii ni ya kunini. Unaona kama hii. Hii hapa ni ya, of course ni ya kujipanguza ukishatoka kuoga. But sasa hii ni sweater, alafu zile ziko kwa hii ni socks, zile vitu nguo za ndani zinavanga na ndani zile zinaitwanga aje? Ni socks nini? Yaani tu vitu kadhalika kadhalika. Hapa hivi ni bag. Bag pia iko na manguo ndani. Wardrobe. Wardrobe iko sawa imejaa. Unaona mahali wardrobe imesundwa. This is a wardrobe, man. So tuende kwa bed, master bedroom. Master bedroom ni hii hapa. As you can see, master bedroom ndio hii hapa. Na ukiingia hivi, unajua unaingianga, ukiingia hivi tunatangulia kuiona ni hii hapa hivi, nguo ya kazi. Alafu sasa ukiangalia huko kwa ukuta, si unajua ni master bedroom. Utaona vipengele, vitu vya kushikilia, zinaitwa hanger za kushikilia nguo. Ndio hizo zimehangiwa huko. Zimehang, yani zimehang. Hapa hivi master bedroom ukikuja huwezi kosa kaduvet. Huwezi kosa kaduvet, guys. Na hapa master bedroom kaduvet, kitanda. Kitanda unajua, kitanda unafaa ikue juu. So you got this one. You got this one. So hii unaekelea kwa kitanda, tumeweka side zote. So kitanda iko juu. Unajua reason gani tunainua kitanda? Najua tujui some of us. Kuna reason why tunainua kitanda inakuwa juu. One of the reason tunainua juu, tunainua kitanda juu juu tunataka tuweke vitu zingine chini ya kitanda. Juu sasa space ni kidogo. The space is limited. Is that English? Okay. Tunaweka mitungi huko chini ya kitanda. Tunaweka besheni. Ukiingia kwa nyumba unashangaa, ai, hii nyumba hata wana mtungi. Wana besheni wanaogeanga wapi? Tunaweka huko chini. So tukiendelea mbele, nataka kuonyesha huko mbele. Tuko na hizi. Tuko na hizi pillow. Huko sasa ndo kwa kichwa. Huko sasa ndo kwa kichwa. Najienjoy. Hizi ndio pillow, guys. Yaani kitanda kwa master bedroom una make inakuwa clean. Hapa hivi ndio mambo inakuanga. Vitu kama kunguni hivi ukiona inaanza kukusumbua, unaanza kuandamana nazo. Like for example, unaanza hivi. Yaani una make sure unatafuta kama kuna dalili yote ya kunguni, unaweka hivi mkono, unaanza kutafuta kunguni. Una make sure kitanda nayo unalala kama uko sawa sawa. So unaenda kwa sitting room. Tumetoka master bedroom. Kuna kitu mnataka kujua master bedroom ya sijasema? So kuna kitu inabadilisha, inatenganisha master bedroom na sitting room. Unaona? Yaani master bedroom na sitting room. So mgeni akikuja na unataka kuchange, don't worry yourself. Unakuja tu hapa hivi, you change it.
You change it to this position. Angalia ndani. Angalia. Angalia. We jionee. Unabaki ni wewe na ni wewe. Na kama kuna mtu inside unabaki ni wewe. Hata mtu akifungua mlango ni wewe uko huku ndani. Lazima kuite nda confirm kama yeah. So niwapeleke kwa master, ni sitting room. All right. Here we go to our sitting room. So guys, sitting room ni kama hivi. This is our sitting room manze. So ukikaa hapa hivi unasikia uko sawa. Uko sawa hapa hivi. Na mawazo ikijaa sana, nachukua hii hapa. Mawazo ikijaa una feel kama uko lose hope na maisha. Kuna time tu na feel hii maisha na haiwezi. Nachukua hii. Hii inaokolea. Mimi naweza waambia hii imenisaidia sana. Kwa maana unaona iko hapa karibu. Ni mkono tu hapa hivi nachukua. Most of the time ukitoka huko utaenda direct kwa bed, utakuja kwa kiti. Hata most of the time utakuja ukae kwa kiti. Wanaume wengi unaingia kwa nyumba unakaa kwa kiti. So time life pia umekulemea, you pick this one. So nilikuwa naambia hapa hivi ndio sitting room. Sitting room unaona vile inakaa. Manze hii ndio life tunaishi. Alafu wale wa White House, mnaona ni White House. Wale wanasemanga sijui kuna nini. Hivi ndio kuna kama manze. Na Mungu akifungua njia tuta relocate kwa place kubwa sana. Kidogo kidogo hapo hivi. Hii ndio our mansion. House tour ndio imefanyika. You guys mlikuwa mnasema nisiite house tour, sasa sijui nitaiita nini. This is house tour man. Mtu anajua mtauliza na mnaekanga wapi viatu. Hizo maswali muulize zote, muulize. Gani sijawaambia? Lazima niwaambie kila kitu. Lazima niwaambie. Wengine nitawaambia kwa next episode. Shukran sana sana sana. Nyinyi mmekuwa watu wa maana sana. Hebu imagine sasa tumefika subscribers wamefika 960. Nyinyi ni watu wa maana sana. Thanks kwa love. Mmekuwa watu wa true. Shukran sana. Much love.